Paulo anastakiwa kwamba huyu ni mtu ambaye analeta vita, fitina, anadhulumu na vitu kadha wa kadha, shutuma ambazo hazikuhakikishwa. Jamaa anashikwa gerezani, wafalme wanaanza kuja kumwangalia, wanamsikiliza. Anzia kusoma sijui kuishina ngapi, nenda hadi kuishina 6, utakuta ni Paulo tu mbele ya wafalme, Paulo mbele ya wafalme. Na nyinyi ambao mnasema kwamba usijitetei, acha kuongea sana mtumishi, acha kujitetea, Mungu atakutetea. Paulo hapa alikuwa na Mungu, msikia anajitetea, mbona hakumwachia Mungu? Kitu ambacho uko juu unaweza ukakiongea, ukiacha kukiongea hiyo ni kiburi. Na unasikia Yesu mwenyewe maeneo mengi anaongea. Yesu hakunyamaza. Yaani hicho mnachosema Yesu alinyamaza, Yesu hakuwahi nyamaza. Yesu hakuwahi nyamaza. Yesu mpaka anaenda kufa anaongea tu, mnataka kuniua, mnataka kuniua, mtu ambaye nimewaambia kweli, mnataka kuniua. Mimi nimetoka kwa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni chakula, mimi. Yesu kote hajamwachia Mungu aongee. Wewe unamwachia Mungu kwa sababu una kiburi, my dear. Yesu, yani ukisoma Yohana anzia 8 unaanza sema, anaanza, mbona mnataka kuniua? Mpaka anakwenda kumaliza. Tamko yake ni hiyo tu. Nawaambia iliyo kweli, mnataka kuniua. Nimetoka kwa Mungu, mnataka kuniua. Huyo ni Yesu unayemjua wewe. Nataka niongee nini mahali hapa? Nataka niseme imani inazaliliwa kwa sababu tunakosa msimamo. Big up sana Baba Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kwa ajili ya ushujaa na imani na msimamo ulionao. Na mimi najua Mungu anaheshimiwa sana baada ya mtu fulani kusimama kwenye msimamo. Achana na wewe mwoga, wewe mwoga, acha tu hivi vita si ya kwako. Lakini Mungu, angalia alivyotukuzwa kwa Danieli baada ya kusimama kwa msimamo. Ni kweli kuna uwezekano kabisa ukafa kwa ajili ya msimamo ulionao. Walianzia hapo kufa kina Stefano. Wanasimama tu wanaangalia juu, Bwana pokea roho yangu. Jamaa akampiga akafa. Kwa hiyo si kana kwamba ninakuaminisha tu kiwepesi kwamba utasimama na msimamo na utakuwa salama. Kuna uwezekano ukasimama na msimamo wa kimungu kabisa ukafa. Ukafa tu. Sasa mitume wote walikufa na huku wanamshika, ni Mungu anamshika, lakini wanauawa na wanadamu. Kwa hiyo haina maana kwamba ukisimama na msimamo wa Mungu ndio Mungu atakuponya. Hatujaribu kurahisisha hivyo. Kuna uwezekano ukafa, ukateswa, ukafungwa na Mungu unaye. Kikubwa tu linda imani. Na wakuta Paulo anasema, mimi nimevipiga vita vilivyo kweli, mwendo nimemaliza, imani nimeilinda. Sasa nimesubiri taji. Imani, ilinde imani. Shetani anapomtesa mtu, kwa nini Yesu alipigwa pigwa kwanza sana? Shetani hamuui mtu mara moja. Shetani anamtesa kwanza mtu. Anacholenga ni nini? Mateso yakizidi sana kwenye mwili, mtu ugeuza msimamo. Hiyo ndio hesabu ya shetani yani. Anapiga hesabu ya juu kwamba mtu akiteswa sana ana uwezo wa kubadilisha msimamo. Kwa ndio maana unakuta wote hawajafa tu ovyo kwamba amepigwa akafa, risasi amekufa, asijui. Lazima unakuta ameteswa, mara unatiliwa kwa moto kidogo chwa, unatolewa, mara msumari pa maumivu, unatulia. Ndio maana wengi waga wanaacha baada ya kusubutu kutishwa mara moja. Wakati wa corona kuna askofu mmoja Kongo alipigwa tu mabuti akaacha. Kwa hiyo maumivu ya mwili wakati mwingine hufanya watu kuondoka kwenye msimamo, lakini anayejua thamani ya imani na wokovu alionao usimama na msimamo. Kwa hiyo Mungu yupo nyuma, hata kama ananyamaza, yupo nyuma. Maumivu utakayopitia kwa ajili yake, hata kama inaweza ikasababisha maisha yako yakawa mafupi duniani, bado unayo taji ya kupokea mbinguni. Ila tusiondoke kwenye ukweli kwa sababu ya vitisho vya wanadamu. Wanadamu siku zote wanapenda tuwafariji. Wanadamu siku zote wanapenda tuwasapoti, tuwapongeze, tusiwakemei, tusiwaonye. Wanapenda tuwaambie ongera, barikiwa, saidiwa, Mungu anakuona, Kesho yako ye, lakini injili ingelenga mwanadamu aache dhambi. Hii sauti ya mtu aliyetoka nyikani anasema, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.